Tunautazama mzozo wa Urusi na Ukraine ambapo nchini humo watu wanane wameuawa baada ya kushambuliwa na roketi katika eneo la kivuko la Ukraine lenye kudhibitiwa na Urusi la Kherson. Sudi Mnette na mengi kuhusu vita vinavyoendelea sasa nchini humo.
Taarifa za mauaji hayo zimetolewa na naibu gavana wa mji huo wa Kherson, Kirill Stremousov, ambaye ameteuliwa na Urusi.
Вчера, 20 октября, укронацисты нанесли удар по мирной переправе в городе Херсоне. Вследствие удара четверо погибли среди мирного населения.
Jana Oktoba 20, jeshi la Ukraine limekishambulia kivuko cha Kherson.
Стреляли осколочными снарядами специально для того, чтобы убить как можно большее количество граждан.
Matokeo ya mashambulizi hayo ni vifo vya watu wanne. Walifyatua makombora kwa maeneo tofauti kwa lengo la kuwaua watu wengi itakavyowezekana, na takribani magari 10 ya raia yameteketea.
Было уничтожено около 10 автомобилей гражданского населения. Мы еще раз констатируем тот факт, о котором мы говорили. Обстрелы мирного населения будут продолжаться.
Hata hivyo, upande wa Ukraine umejitenga na kuhusika na mashambulizi hayo. Msemaji wa jeshi la Ukraine Natalia Gumenyuk amesema hawawezi kushambulia miundombinu muhimu na wala hawawezi kuwashambulia maeneo tulivu ya watu. Mamlaka katika eneo hilo ambalo Urusi ilitangaza kujinyakulia mwezi uliopita imesema kwa juma hili wamepanga kuwahamisha kati ya watu 50,000 hadi 60,000 katika siku 6 zijazo, huku likiendelea kukabiliwa na mashambulizi ya kukomboa mji huo kutoka kwa Ukraine. Na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine ametoa onyo kwamba Urusi inapanga kulipua bwawa la kuzalisha umeme la Kakhovka katika mji huo wa Kherson ambao vikosi vya Ukraine kwa wakati huu vinaendelea kusonga mbele katika mapigano yao. Katika hotuba yake kwa njia ya video kwa viongozi wa Umoja wa Ulaya, Zelensky amesema Urusi inaunda mazingira ya makusudi ya kufanya maafa makubwa kwa watu wa Ukraine. Amesema ikiwa kituo hicho kitaripuliwa kutakuwa na mafuriko makubwa yatakaouathiri mji wa Kherson, hatua ambayo itawaweka katika wakati mgumu maelfu ya watu. Katika hatua nyingine, wizara ya mambo ya nchi za nje ya Iran imewataka raia wake kujiepusha na safari za Ukraine, lakini pia waliopo nchini humo kuondoka mara moja. Taarifa ya wizara hiyo inasema hatua hiyo inatokana na tofauti za kiusalama baina ya mataifa hayo mawili. Hapa Ujerumani, waziri wa mambo ya nchi za nje Annalena Baerbock ameonyesha nia ya kustawisha ushirikiano wa kikanda katika mkutano wa mataifa ya magharibi ya Balkan wa mjini Berlin. Katika mkutano huo, mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa kanda hiyo watajikita katika juhudi ya kuunda soko la pamoja la kikanda. Lakini pamoja na hayo, kwa hali ilivyo sasa, suala la uhakika wa upatikanaji wa nishati litapewa nafasi kubwa kutokana na vita vya Ukraine na Urusi. Mkutano huo unatarajiwa kuhudhuriwa na mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa mataifa ya Kosovo, Macedonia Kaskazini, Montenegro, Serbia, Bulgaria, Ugiriki, Austria, Croatia, Slovenia na Jamhuri ya Czech.